Katika tukio lililovutia macho ya ulimwengu mzima, taifa moja kubwa duniani limeandaa maonyesho makubwa ya kijeshi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya karne hii. Maonyesho hayo yaliyofanyika kwenye uwanja mpana wa kijeshi wenye uwezo wa kuhudumia maelfu ya watazamaji na viongozi wa mataifa mbalimbali, yamekuwa kioo cha nguvu za kisasa za kijeshi na teknolojia za kivita zinazotengenezwa kwa usahihi wa hali ya juu. Maelfu ya wanajeshi waliovalia sare rasmi za kivita walipiga gwaride kwa mpangilio mkali, wakionyesha nidhamu na mafunzo ya kijeshi yasiyopimika. Vitengo mbalimbali vya majeshi ya nchi kavu, anga na majini vilihusishwa, huku kila kikosi kikiingia uwanjani kwa mtindo wa kifahari, kikitambulisha nguvu na uwezo wa taifa hilo kulinda mipaka yake na kushiriki katika operesheni za kimataifa. Silaha na teknolojia za kivita zilizovutia dunia. Licha ya gwaride lililoacha watu wakiwa wameshikwa na butwaa, maonyesho haya yalitambulisha pia teknolojia za kisasa za kivita ambazo zimekuwa kivutio cha wataalamu wa ulinzi duniani kote. Hapa ndipo vifaa vizito vya kijeshi vilipochukua nafasi ya kipekee, vikiwa kielelezo cha utafiti na maendeleo ya miaka mingi. Miongoni mwa vifaa vizito vya kijeshi vya Kichina vilivyoonyesha nguvu ya kipekee ni Kala 1 Dongfeng 41 DF 41. Hii ni kombora la masafa marefu ICBM linaloweza kubeba vichwa vya nyuklia kadhaa kwa wakati mmoja. Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi, DF 41 lina uwezo wa kufika zaidi ya kilomita 14,000, jambo linaloliweka kwenye orodha ya silaha hatari zaidi duniani. 2. Type 99 Main Battle Tank MBT, gari la kivita lenye nguvu na teknolojia ya hali ya juu. Tanki hili lina ulinzi imara, injini zenye nguvu na uwezo wa kushiriki mapigano ya ardhini kwenye mazingira magumu. 3. HQ-9 Air Defense Missile System, mfumo wa ulinzi wa anga unaoweza kushambulia ndege za kivita, makombora na ndege zisizo na rubani kwa umbali mkubwa. Huu ni mfano wa maendeleo ya China kwenye teknolojia ya kuzuia mashambulizi ya anga. 4. J-20 Mighty Dragon, ndege ya kivita ya kizazi cha tano yenye uwezo wa kutokutambulika kwa rada, stealth technology. J-20 imeonyesha kuwa China sasa ni kati ya mataifa machache yaliyoendelea sana katika teknolojia ya anga. 5. ZTZ-99A Heavy Tank, toleo jipya na lililoboreshwa zaidi la Type 99, likiwa na nguvu ya injini iliyoimarishwa na vifaa vya kupambana na makombora ya kisasa. 6. DF-17 Hypersonic Missile, silaha ya kasi ya ajabu inayoweza kupenya mifumo mingi ya ulinzi wa anga, ikiashiria hatua kubwa ya maendeleo ya kiteknolojia. 7. Type 055 Guided Missile Destroyer. Hii ni meli kubwa ya kivita yenye uwezo wa kubeba makombora ya hali ya juu, rada za kisasa na mifumo ya kujilinda dhidi ya mashambulizi ya majini na anga.